Bila kusahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Hii ni T4B Skills ambayo inakupa maujanja namna gani ya kuendeleza au ya kutumia au ya kufanya biashara mtandaoni. Chaneli hii ni maalum kwa wafanyabiashara ambao wanataka kukuza biashara yao au watu ambao wanasomea masuala ya computer science au watu ambao wanataka kujua maujanja mbalimbali kuhusu kutumia mitandao. Basi hii ni sehemu sahihi ya wewe kujifunza mambo mengi ambayo unaweza ukajifunza katika masuala mzima ya teknolojia. So leo nataka nikufundishe kitu kimoja. Leo tuna tovuti moja bali nzuri, ni namna gani unaweza ukanunua bidhaa kutoka kwenye nyarugusu.com. Nyarugusu.com ni mtandao mpya nchini Tanzania ambayo ni namba moja kwa kuuza na kununua bidhaa katika tovuti ya nyarugusu.com. Unaweza ukauza bidhaa zako, unaweza ukatangaza bidhaa zako, unaweza ukanunua bidhaa kutoka kwa maduka mbalimbali kwa bei ya jumla na rejareja. Sasa leo nataka nikuonyeshe ni jinsi gani wewe mnunuaji unaweza ukanunua bidhaa kupitia tovuti hiyo. So kitu cha kwanza, ukiwa na simu yako au ukiwa na kompyuta yako, inabidi uandike nyarugusu.com kama hivi inavyoonekana. Baadaye una next. So unaona kabisa ni kwamba nyarugusu.com ndo hii hapa imefunguka, na hivi ndo inavyokuwa nyarugusu.com. Ikiwa kwamba wewe unatafuta bidhaa ya vitabu au unatafuta bidhaa ambayo inahusiana na urembo, kwa hiyo unaangalia kwanza, ukiwa ndani ya nyarugusu.com unaangalia ni bidhaa gani ambazo unahitaji, au mfano unajua kuna duka fulani ambao bidhaa yake wewe unapenda. Kwa hiyo ni wewe kwenda moja kwa moja kwenye duka lake. Mfano hizi hapa ni duka la Kasa na nyarugusu.com. So unaweza ukanunua bidhaa katika moja ya hizi maduka. Mfano, au unataka kununua bidhaa kutokana na makategori, unaweza ukaona hizi zote ni kategori. Kwa hiyo mfano bidhaa ya urembo, ya nguo, unaweza mfano unataka ununue nguo, unaweza ukaja kwenye product na category ambayo inahusiana na nguo. Kwa hiyo unaweza ukaona category yenyewe ndio hii hapa imefunguka kama unavyoiona, na leo ndo nataka sasa niwaonyeshe ni jinsi gani unaweza ukanunua bidhaa zako. Kwa hiyo ukitaka kununua bidhaa, click bidhaa yenyewe, unaibonyeza bidhaa yenyewe, unaona inakuletea. Unaweza ukachagua rangi, kwa mfano black, au unaweza ukachagua rangi ambayo unaipenda hapa, white, black, yoyote ambayo unaipenda. Kwa hiyo una hadi. Baada ya kuadi kubonyeza hadi, utabonyeza hapa kwenye kitufe hichi cha njano kimeandikwa proceed to pay. Kwa hiyo una click hapo proceed to pay. Kwa hiyo baada ya kuclick unaona inakupa maelezo kabisa. Hapo tayari ushaweka akaunti yako. Kumbuka kwamba kabla ya kununua bidhaa uwe umesajili akaunti yako kwenye nyarugusu.com. So baada ya kufanya hivyo utaona maelezo ya bidhaa zako, unahitaji bidhaa ngapi. Ukihitaji 10 unaweza ukaweka maelezo hapa, ukihitaji 20, na unavyoziweka ndivyo zinavyosoma hapa pesa unayoitumia. Kwa hiyo una next. Baada ya kunext ni kwamba maelezo yako haya yatakuja yanasafirishwa. Sehemu ambayo inasafirishwa ni hapa, kwamba address yako itakuwa ni hapa ambayo unasafirishwa. Baada ya kuweka, unaweka hapa ni aina ya bidhaa, kiwango, aina ya bidhaa, sehemu inapoenda, una next. Kwa hiyo baada unapo next ni kwamba utakuta kuna shipping hii hapa inasafirishwa huku, shipping to Selemani Marcel kama unavyoiona hivyo, kama ilivyo. Ikiwa kwamba wewe una point, unaweza ukatumia pointi zako kupata punguzo la bei. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kwamba ni kuweka maelezo ya credit yako. Hapo utaweka namba za credit yako, hapo utaweka jina la mtu, jina lako, hapo utaweka kwamba tarehe kwenye credit. Unajua kwamba kuna tarehe ile ya kuexpire na zile namba tatu za kodi. Unapomaliza kuweka hayo yote, kinachofuata ni kuja kuclick hapa, unakuja moja kwa moja kulipia. Ukiwa kwamba una account ya PayPal, unaweza ukaja ukabonyeza hapa. Oh, PayPal haikubali kwenye mashilingi. Kwa hiyo kama unatumia, unaweza ukatumia tu hiyo Stripe. Kwa hiyo Stripe hii ni nzuri kwa biashara yako, kwa kununua bidhaa mtandaoni. Unapoweka maelezo, hakikisha kwamba umeweka zile namba kama zile namba ambazo zinapatikana kwenye credit hapa.
Utaweka jina, utaweka tarehe, mwezi, mwaka na zile namba tatu za CVC security code. Kwa hiyo baada ya kumaliza utakuja uklik hapa na hapo hapo utakuwa umefanikiwa kununua bidhaa kwenye nyarugusu.com. Kwa hiyo na unaponunua bidhaa unaweza ukaja ukaangalia ni kwamba utarudi kwenye dashboard buyer. Kwa hiyo hizi ni bidhaa ambazo zimewekwa pending ambazo hujanunua unatakiwa ulipie. Kwa hiyo unaweza ukaziona hizi hapa pending, pending, pending. Kwa hiyo unaweza ukaangalia vile vile order ambazo ushanunua, order ambazo umedownload hapa. Unaweza ukaangalia order ambazo umecancel, order ambazo umerudisha. Hapa ni unaweza ukaangalia ofa zako. Vile vile unaweza ukaangalia reward point, hizi point ni zile pale unapokuwa unanunua bidhaa. Kwa mfano ana pointi 20, unaweza uka share. Mfano kwenye hii share and here ni kwamba unaweza ukaalika marafiki na ukajipatia kipato. Kwa mfano ukiklik hii link unakuwa unaisambaza Facebook. Kwa mfano nimeclick hiyo na nataka nisambaze Facebook nipate pesa. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye akaunti yako ya Facebook o page, tukija hapa Nyarugusu, Nyarugusu, mfano sasa tunataka kupost hii, so unaweza ukawaambia watu jiunge na huduma yenye, na ukaweka na link yako. Kwa hiyo unapofanya hivyo unaweka na ile link ambayo umeitoa kwenye nyarugusu.com unaposti. Kwa hiyo unaposti hivyo. So tuangalie link. Nataka nikuonyeshe ni jinsi gani hapa tunaweza tukaipata ile link. Hii hapa. Kwa hiyo hapa tuna click hivi. Kwa hiyo inakuwa inaleta moja kwa moja mpaka kwenye tovuti ya nyarugusu.com. Kwa hiyo unapokliki, okay, tunarudi kule, ndo hapa. Kwa hiyo share ndo hiyo. Hapa ni sehemu ya kutuma maujumbe, hapa ni sehemu ya credit zako, hapa ni sehemu ya vitu ambavyo unapendelea. Kwa hiyo hivyo ndo njia rahisi ambayo unaweza ukanunua bidhaa katika tovuti ya nyarugusu.com.